Hivi unajua nini kuhusu mti wa mkaratusi? Unafahamu maajabu yake mti wa mkaratusi? Na unajua kwa nini umeitwa mkaratusi? Basi ungana nami Dr. Kapilima uweze kupata elimu hii. Kwa haraka haraka kabisa, kama unasumbuliwa na kifua, basi kabangue magamba ya mkaratusi, chemsha kunywa, hakika Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho, Tanzania. Unaweza ukanifollow Instagram kama Kapilima Abo au Kharidi Kapilima au Mchawi 88. Lakini pia unaweza kunifollow TikTok kama MBUI CHAWAGI. Unaweza kunifollow like kama Kapilima Wizadi. Lakini unaniweza kunifollow Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Ni mkaratusi na maajabu yake katika tiba. Na leo nitakuwa na upana mrefu kabisa wa kukuelezea. Miti hii inapandwa sana katika majengo ya makanisa, lakini pia inatumika kupasulia mbao, na mbao zake ni nzuri sana. Wengine wanaita mlingoti, mbao za mlingoti, lakini jina lake arisi ni mkaratusi. Wahee wanaipanda sana. Katika sifa zake mti huu una maajabu mengi sana. Kwanza ni mti ambao unanukia sana. Matunda yake au mbegu zake zikitwangwa ndiyo zinatengenezwa mafuta, tunapata mafuta mkaratusi. Mafuta ya mkaratusi yanaingia katika kuchua mwili, yanakwenda kuondoa maradhi, lakini pia yanatoa mapepo mabaya, lakini pia ni tiba ya macho. Lakini magamba ya mkaratusi yanatibu jino linalouma ukichemsha na kusukutua. Lakini kama una kifua pia ni tiba nzuri sana. Imekwenda mbali kabisa, majani yake yanatumika katika nyungu mbalimbali, na hasa wakati huu wa corona, basi majani ya mkaratusi yalipata sifa kubwa sana. Mimi leo nimekuja na machache nikueleze, kwa sababu tiba ya asili imegawanyika katika makundi mengi. Kuna tiba mbadala, kuna tiba asili, alafu kuna tiba ya jadi. Sasa mimi leo nakuletea mkaratusi kwenye tiba za jadi. Mkaratusi ni mlingoti ambao ni mrefu sana mti huu. Sifa nyingi sana. Wa miaka kama ya 2012 nilikutana na mzee mmoja wa kanisa, aliniambia mikaratusi inapendwa sana kupandwa katika makanisa kwa sababu ina nguvu ya kiroho. Ina nguvu ya kiroho. Nikawa nimempeleleza kwa nini nguvu hizo za kiroho, akasema mkaratusi una uwezo wa kukamata wachawi na kufukuza ubaya. Wala mimi sikumbishia, lakini nilichokifanya nilichukua elimu hiyo na nilienda kuifanya. Kwa hiyo mkaratusi ukiuchoma katika nyumba, ukichanganya na chumvi mawe na sukari, ukachoma katika mji unaosumbuliwa na watu wabaya, basi ubaya utakimbia. Lakini ukichukua mkaratusi, ukichukua mgude, ukichukua na mninga, ukichukua na mwekera, ukichanganya pamoja na ukioga, ni mvuto wa kuonekana sehemu yoyote unayokwenda. Sehemu yoyote unayokwenda. Lakini biashara yako ikitaka ionekane na watu wengi, basi unafanya hivyo. Naam, nawakaribisheni kuweza kupata chai ya baba kwa 20,000. Hii ni tiba pia msaada kwa wanaume na wenye shida mbalimbali. Lakini nitafute kwa 0763220257, 0763220257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Karibuni Gongo la Mboto dukani kwetu mpate dawa za jumla na rejareja.